Mnasemaje? Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu wa kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende? Sasa huyu mtu yenu Weta anatupangia mikora pale Chwele. Kwani hana habari hapa ni one term? Mimi ningetaka ndio Weta asikie. Museme one term moja kubwa asikie. Weta, wewe speaker, hapa Bungoma, hapa Kimilili, hapo Chwele, hapa Magharibi, Kasongo na wewe, waende wasiende? Waende wasiende? Watu ya Kimilili asanti. Niko na watu ya mlima hapa ya nyumbani, si ndio? Mnawachunga? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Mnakaa vizuri na makuzo? Cousins hi. Cousins hi. Cousins hi. Hi cousins. Hi cousins. Iko kijana mwingine ya Kasongo, yule anaitwa bibi ya Ruto, alikuwa analia jana machozi ati makazini wamependana. Yeye ameza wembe. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembee pamoja wasitembee? Waunde serikali pamoja wasiunde? Hi cousins. Hi cousins. Asante.
Asante. Kuna pale, kuna spika yule alikuwa kule Muturi, Mheshimiwa Muturi Mukhisa Kituyi. Ngoja tumpatie Fred Matiang'i.
Haya, 1 2 1 2 1 2.
Fred Matiang'i.
Wacha kabla Fred Matiang'i aongee, Cleo aongee kidogo, si ndio? Kimilili oye! Mimi niko na jambo moja. Nyinyi ndio mlituma Weta apige wageni mawe. Unajua Weta aliitwa na William Ruto akaambiwa achague vitu mbili, either auze Ford Kenya ama auze Nzoia. Akaamua auze Nzoia, akaacha Ford Kenya. Weta aende asiende? Na hapa ndio kwa Didmus, kwa Didmus Barasa. Ruto amemuibia, amekonda, hata ameshindwa kukula kitu yote bana. Mnataka huyo mtu arudi huku nje? Didmus aende? Aende asiende? Kati ya William Ruto na kondoo mtapigia nani kura? Kati ya William Ruto na kondoo mtapigia nani kura? Karibu Mheshimiwa Matiang'i.
Kimilili oye! Kimilili oye! Kimilili mupo? Muko ngangari? Mumekaribisha wageni, wameona muko chonjo, si ndio? Sisi tumekuja tutaka kupitia kule Chwele, wakaweka wakora kwa barabara na mawe na mabunduki, wametuharibia magari kabisa ya watu. Kazi ya Wetangula, Wetangula nini? Wetangula Wakoli Waluke, watu wetu nataka mnisikie. Wakati huu tukienda kwa kura, tunachagua watu ambao wenyewe tunataka. Hatutakubali viongozi tuchaguliwe na watu wengine. Tuko chonjo, tuko chonjo. Watu wetu nataka mchukue kura, chukua vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Ikifika 2027 tupige kura. Jamii namba 2 katika taifa la Kenya lazima iende kwa ile meza, si ndio? Ile meza kubwa tunajipeleka, hatutaki mabroka huko tena. 2027 ni mwaka ya ukombozi. Harambee! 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 Muko chonjo? Ningependa msema chake pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Kimilili mnasemaje? Eti namna gani? Nisikie tena. Mimi leo nimeona mambo ya ajabu. Baada ya miaka 60 ya uhuru, eti kuna watu nchi hii, viongozi wanapanga watu njiani wapige watu mawe ili tusije hapa kuongea na nyinyi. Magari yetu mengine yameumia hapa, tumesumbuliwa pale huko.
Kwa sababu ya ujeuri kama huu. Nyinyi mtakubali maneno kama haya? Hii ni mambo yenu ya Kimilili kweli? Ama ni maneno ya viongozi hawa? Tafadhali nawaomba watu wetu tusikubali maneno kama haya. Tukatae kabisa. Na hawa watu siku inakuja, na siku ya kukuja ni siku ya kura, tuwakatae. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tukatae hawa watu? Harambee! Asante na Mungu awabariki.